Tunawakaribisha sana wawekezaji wetu wawekeze katika migodi na mambo mengine, lakini wazingatie mazingira, kwa sababu sio harakati za kiuchumi kila siku huwe tunafanya uchafuzi mkubwa wa mazingira bila kurejesha uhalisia wake. Dunia inakoelekea sasa ni uwekezaji pamoja na kuzingatia uimara au utunzaji wa mazingira. Nitoe maelekezo kwa kampuni hasa ambayo tumeanza nayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ya Tancoal, kuzuia maji yale maji taka yasiende kwenye vyanzo vya maji. Na hili niseme tu mkuu wa wilaya, tutoe siku 14. Siku 14 zinatosha kabisa, wao wameshaweka hizo line zinazotosheleza kabisa. Tuone kwamba yale maji hayawezi kusambaa kwenye vyanzo vya maji na mashamba ama na makazi ya watu. Wananchi waliozunguka barabara zetu ama migodi yetu wanahitajika wawe salama kama watu wengine. Vumbi ambalo linasambaa ovyo wakati wa usafirishaji wa madini kutoka huku kwenda sehemu husika linaathiri watu wetu. Tuhakikishe kampuni zote, tuhakikishe kwamba tunasafirisha mkaa wa madini hayo katika hali ya usalama, yani tufunike matorobali, na hiyo tunafuatilia kabisa. Na dereva yoyote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ambaye atasafirisha ile open bila kufunika, basi achukuliwe hatua stahiki, bila muhali, bila huruma, kwa sababu afya za watu wetu ni mali sana, kwa sababu usambazaji ovyo ya vumbi lile inaweza kutuletea athari kubwa kwa watu wetu, jambo ambalo tusingependa kuona tunaathiri watu wetu kwa sababu ya maendeleo tu ya kiuchumi. Au uchumi atakuja kutumia nani, ama maendeleo hayo atatumia nani kama wananchi wetu afya zao haziko salama? Kwa hiyo nitoe wito Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuhakikishe kwamba usafirishaji ule unaenda salama kwa kufunika kabisa.